Leo ni uchaguzi wa kura za maoni Tanzania nzima, lakini Mkana Online TV imeangazia katika kata ya Kidodi, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro. Na hapo hapa sasa tupo kijiji cha Tundu hiki ambacho leo hii Mkana Online TV imeangazia katika maeneo haya. Je, wewe umeshiriki katika zoezi zima la uchaguzi wa kura za maoni?
Naam, nimeshiriki kwenye zoezi la kupiga kura za maoni kwa kuanzia ngazi ya kitongoji, kijiji na wajumbe wa halmashauri kuu.
Vipi kuhusiana na mwitikio wa watu katika zoezi zima la uandikishaji wa kura za maoni katika uchaguzi huu?
Watu wamejitokeza wengi, nashukuru Mungu, watu wametokea wengi, wamepiga kura na tumeona mwitikio wa watu wengi. Nashukuru tumezidi salama.
Shukrani. Ikiwa mimi mwenyekiti wa au afisa habari wa Chamata Association mkoa wa Morogoro nimeshiriki katika zoezi zima la uchaguzi wa kura za maoni. Je, wewe umeshiriki katika zoezi la kuwachagua ambao watakao kitetea Chama cha Mapinduzi?
Nimeshiriki kinagaubaga tena kihakika kama kihaki yangu inavyoniambia kikatiba.
Vipi watu walivyojitokeza katika siku hiyo ya uchaguzi wa kura za maoni katika eneo lako?
Kwa kweli, ndugu mwandishi, watu wamejitokeza tena mara mia hata kipindi kile. Watu wengi wamejitoa, hasa vijana kuchukua uongozi, vijana kujitoa kuandikisha, vijana kupeana hamasa. Kweli kwa mwaka huu kila kitu kimekuwa tofauti zaidi.
Lakini tunaona kwamba ni zoezi ambalo linajiongoza katika hali ya utulivu na usalama na amani kabisa tele, bila maaskari kuzunguka kwenye vituo mbalimbali kuangalia kama unaweza kuwepo na ghasia mbalimbali ingeweza kutokea katika maeneo ya vituo hivyo vya upigaji wa kura za maoni. Unafikiri ni nini hasa amani iliyotawala katika muda mrefu katika hali ya namna hii?
Misingi bora ya chama chetu cha Mapinduzi ndicho kinachofanya amani na kuwepo. Kila kitu kimeenda hapa kwa utaratibu, ndio maana viongozi bora wanatoka katika Chama cha Mapinduzi.
Shukrani. Ndugu wasikilizaji wetu na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV. Tuko katika maeneo haya ya kuangalia uchaguzi wa kura za maoni namna ambavyo unavyoendelea na ambavyo utapelekea kuwapata viongozi ambao watakaweza kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ambao watakaendana na Mheshimiwa Rais ajaye hapo baadaye. Lakini pata fursa ya kuonana na baadhi ya wastaafu walikuwa na haya ya kusema kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkubwa unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu mstaafu Modesta Isa Sarafu.
Huyo ni Mwalimu Modesta Sarafu, Mwalimu Modesta Sarafu alistaafu katika shule ya msingi ya Msoro. Vipi, yapi uliokuwa nayo kumweleza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Nzuri kabisa, mimi na mengi ya kumweleza Mheshimiwa Rais. Nampongeza sana, anafanya kazi vizuri usiku na mchana kutetea kina mama kwa nchi nzima. Kwa hilo nampongeza mama, endeleza kazi yako, fanya kazi, sisi tuko nyuma yako, mitano tena unapata mitano tena.
Yaani ikiwa na maana 20, 25, 20, 30, mitano tena kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shukrani, shukrani jazila.
Pia naomba kama ingempendeza Mheshimiwa Rais, kwa muono wangu naona kama itampendeza basi atukumbukege na sisi huku wastaafu kidogo, kama itampendeza angalau anapopandisha viposho na sisi kidogo angalau anatuongezea ili kuinua kipato chetu, kwa sababu umri nao umefika, tufanye kazi yoyote, tunategemea kiposho hicho hicho kidogo ambacho sisi tunapata baada ya kustaafu.
Shukrani. Bila shaka unamuelewa vema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na si mwingine Mama Samia Suluhu Hassan. Vipi, unayajua yoyote ambayo aliyeweza kutekeleza kupitia ilani na sera za Chama cha Mapinduzi kiasi kwamba unaweza kufahamisha umma yale ambayo yalitekelezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mengi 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 sana, mengi sana. Amejenga sekondari nyingi nchini Tanzania, shule za msingi nyingi nini, tumepata ndege, Jengewa reli ya Dodoma, Dar es Salaam Dodoma imeisha sasa hivi, watu wanasafiri bila shida kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro ni kama asubuhi, yani unadamka asubuhi saa 1 umeshafika Dodoma. Kwa hiyo watu wanafanya biashara, wanafanya mikakati yao vizuri kabisa. Kwa hilo mimi Mheshimiwa Rais nakupongeza sana. Mungu akujalie uwekee umri mrefu ili uendelee kutuhudumia sisi Watanzania. Mama mwenzetu, tuko nyuma yako, tunakushika mkono tena.
Shukrani, shukrani jazili. Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile, afisa habari CHAMATA mkoa wa Morogoro. Shukrani jazili, asante, asante kwako Rais Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanasema wananchi wanakupenda sana, wanasema wananchi wanakupenda sana, hata wafanyakazi, watumishi wa serikali wastaafu wasema wanakupenda sana. Nao kauli yao moja nasema mitano tena, 2025, 2030 kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wanasema wao sasa wako katika kura za maoni kuwachagua wale ambao watakaoweza kushirikiana na wewe ili kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania ambayo sasa hivi bendera ya Tanzania iko katika mikono salama, katika mikono yako ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile nikiripoti toka hili eneo la tukio. Shukrani jazila.